Bana, mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara umemalizika. Simba Sports Club akiwapokea Biashara United amepata ushindi wa mabao 3-0. Mmeimaliza Biashara mapema kabisa katika kipindi cha kwanza. Kisugu, unazungumziaje mchezo wa leo?
Kwanza niwapongeze wachezaji kwa sababu wametoka katika safari ndefu, wametoka katika international game, hawajarecover vizuri, lakini vijana wamekuja wamepambana kupata point tatu, kwa sababu kama nilivyosema kwamba tuna dhamira ya kutetea ubingwa wetu. Moja, kutetea ubingwa kuhakikisha kwamba kila mechi inakuja mbele yetu tunapata ushindi. Kwa hiyo kwamba Simba ni timu kubwa, imeonyesha ukubwa wake. First half tumepata goli tatu, nafikiri ndio mechi ilipokuwa imeishia pale.
Ndio, mmeonekana kupata magoli ya haraka haraka. Kama dakika hata 30 hazijafika mmeshapata magoli matatu. Unadhani Biashara walikosea wapi?
Kwanza mimi nasema game plan. Simba ni mtu mkubwa. Kwa hiyo kabla ya mechi watu wanafanya analysis, wanaangalia kwamba Biashara wanakujaje na sisi tuendeje. Na ndio maana kwamba kipindi cha kwanza nilichosema kwamba tumetumia nguvu nyingi ya kuweza kutafuta magoli, approach ilikuwa nzuri, Biashara walirelax kidogo, sisi tukapata goli tatu. Lakini otherwise kwamba lazima tuwashukuru, lazima tuseme kwamba dhamira na nia ya Simba kwenda kutetea ubingwa. Na mara nyingi napenda kusema na nitaendelea kusema tunakwenda kuchukua ubingwa kwa mara ya tano. No doubt, hakuna kutuzuia, tuko vizuri, tumejipanga, tuko sawa sawa. Mwisho wa siku Simba ndio atakuwa bingwa kwenye nchi.
Ndio, tunaona kwamba mara kwanza kama kuna kipindi mlisuasua, lakini tangu mlivyokaa sawa kucheza mechi ya kimataifa mnampiga mtu dozi nyingi nyingi 7, 6, 3.
Unajua lazima ukubali kwamba Simba wakati anaanza mashindano haya, si ndio mabingwa mara 4 mfululizo. Wachezaji wetu ndio wale wale, ni binadamu. Kuna muda kidogo wanashuka, kuna muda wanapanda. Lakini mimi nafikiri kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, wachezaji wanazidi kugain, wako sawa sawa, na ndio maana sasa hivi wanapambana. Sio Biashara tatu tu. Dodoma hakuja kufa goli 5 hapa.
Shukrani sana.
Asante sana.